Live kutokea katika uwanja wa Bikila nchini Ethiopia. Mechi kati ya Yanga dhidi ya CBE, mechi imemalizika na Yanga wameondoka kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mshambuliaji Prince Dube ambaye pamoja na kufunga goli hilo lakini ameweza kukosa nafasi nyingi za wazi, nafasi akiwa yeye na golikipa amekosa nafasi nyingi sana. Lakini pia ukiachana na Dube, washambuliaji wengine wa Yanga na wachezaji wa Yanga pia wameweza kukosa nafasi nyingi za wazi. Kwa mechi ambavyo ilikuwa inaendelea, tungeweza kusema zilikuwa zinakuja goli 5 zingine ambazo Yanga wamezoea kuzifunga. Kwa hiyo kama wachezaji wa Yanga wangekuwa wametulia vizuri, inawezekana kabisa leo kingekuwa ni kilio kwa timu ya CBE. Kwa hiyo tusubirie, labda wakienda Tanzania CBE wataweza kuchapika kisawasawa, kwa sababu makosa ambayo walikuwa wanayafanya CBE, wamefanya makosa mengi sana ambayo yangewagharimu kama Yanga wangeweza kutumia nafasi ipasavyo. Karibu sana mtazamaji wa Kasomo Plus, karibu uweze kupata uchambuzi wa mchezo baada ya huu mchezo kumalizika, na acha nikupitishe katika moja kati ya chapisho ambalo amelichapisha mtangazaji wa EFM anayeitwa Wilson Oruma, ambaye yeye kupitia uchambuzi wake amesema kuwa kitu kimoja ambacho Prince Dube anakijua kwa hakika, Yanga Africa hawakutoa almost milioni 700 kwa mshambuliaji ambaye anahitaji nafasi 8 au 9 kufunga goli moja. Kama ni hivyo basi wangebaki wakina Hafiz Konkoni, na ndo maana hata baada ya kufunga goli moja anaonekana Dube kuhukumiwa ndani. Mechi ya Kagera Sugar na hii dhidi ya CBE, Prince Dube amekosa nafasi 8 na za wazi, na ni kama imeanza kuingia kwenye saikolojia yake. Najua Master Miguel Gamondi sio mvumilivu kiasi hicho, na ukizingatia kwenye benchi ana Clement Mzize na Jean Baleke. Na kitu kibaya zaidi kwake, Yanga Africa wana viungo ambao wanaweza kumuumbua mshambuliaji butu. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Chama, Max Nzengeli, mshambuliaji huna pa kujificha. Wanapiga pasi za kukuchonganisha na mashabiki. Ukikosa wao wanakupasia tu, labda uombe kutoka. Azam FC inaweza kuwa imewauma kuondoka kwa Dube na kuchukua milioni 700, lakini inawezekana wao ndo wamekula bingo. Niliwahi kusema na narudia tena kusema, Prince Dube siyo clinical finisher. Namba zake zipo pale kwa ajili ya kila mtu kuona. Anahitaji improvement kubwa, na imagine hizi nafasi angekuwa anazikosa Clement Mzize au Steve Mukwala, hakuna rangi wangeacha kuona. Unajua kwa nini Prince Dube hata akikosa nafasi nyingi bado anapakwa mafuta? Ni kwa sababu yeye aliwahi kuwafunga funga Simba Sports Club. Hiyo tu ndo sababu. Ni kama Kibu Dennis tu, kuna aina ya msamaha anapata kwa sababu ya kuwafunga Yanga Africa. Lakini hii itaisha kwa muda gani? I'm not sure kwa kweli. Anahitaji kuchukua nafasi zake. Hayo ni maneno ya Wilson Oruma, mchambuzi wa michezo kutoka EFM Tanzania. Lakini pia mchambuzi kutoka Wasafi FM George Ambangile naye ameweza kutoa maoni yake kuhusu mechi ya Yanga na CBE, ambapo amesema ushindi, ameweka tiki alafu umaliziaji nafasi akaweka alama ya kuuliza. Ambangile ameandika, hii ni mechi ambayo Gamondi anaweza kuwaonesha wachezaji wake aina ya nafasi walizopata na ubutu katika umaliziaji Havipaswi kurudiwa tena, hasa katika level hii ya Champions League. Moja, Yanga walitengeneza nafasi kupitia turnovers. CBE kuna nyakati nyingi walikuwa wanatupa mipira kwa pressure na hata bila pressure. Umaliziaji ndio duni kwa Yanga. Mbili, Yanga pia walitengeneza nafasi kupitia transition pale walipokuwa wanazuia na haraka sana kupata mpira kuanzisha shambulizi. Bado umaliziaji umewaangusha kuwapa mtaji mkubwa zaidi. CBE technically wana wachezaji wengi ambao wanaweza kutunza mpira, kupiga pasi maeneo ambayo ni finyu, kupokea mpira hata eneo ambalo limejaa watu. Short passing yao ndio ilikuwa njia yao pekee ya kutoka nyuma kufika mbele. Kwa nini? Ufundi wao ni kwa sababu waliona physically kupambania mipira Yanga wapo strong. Kasi dhidi ya walinzi wa Yanga kwao itakuwa ni ngumu. Kiufupi ni gemu ambayo ilikuwa na ukomo, yaani njia moja tu ya kufika langoni kwa Yanga. Passing game, hivyo ilihitaji mtiririko wa passes nzuri sana kuifunga Yanga. Gamondi ameadapti pale ambapo anamkosa Yao uwanjani. Anajua Dickson Job sio attacking fullback, kwa hiyo badala ya build up structure yao ya kawaida ya wawili nyuma na kiungo wa ulinzi mbele yao inakuwa watatu nyuma, Job Bakari na Baka, na Boka anaruhusiwa kusogea juu zaidi kama winga. Hiyo inamruhusu Pacome kutoka pembeni kushoto na kuongezeka karibu na Aziz Ki. Muundo wa 3-2-2-3 box midfield. Noti moja, muundo wa ulinzi wa CBE pale ambapo wao wana mpira upo wazi sana, space kubwa na idadi ya wachezaji ndogo sana. Mbili, walinzi wa Yanga na golikipa wanawapa sana wachezaji wengine msingi mzuri wa kuikabili mechi, wanazuia vizuri. Nne, CBE mali mguuni hakuna shida, ila kama wanataka chochote kitu dhidi ya Yanga walivyocheza leo waboreshe zaidi. Huyo ni George Ambakile, mchambuzi wa Wasafi FM. Naye mchambuzi kutoka Crown FM anayefahamika kama Hans Raphael, yeye ameweza kuandika na kusema, kama mshambuliaji namba 9 kuna muda unapoteza nafasi za wazi, ila kitu muhimu ni kubaki mchezoni. Leo Dube anatuonyesha uwezo wake wa kupambana hadi tone la mwisho, huku akiamini muda sahihi utafika. Kuna muda unawaza kumlaumu Dube, ila ukiwaza zaidi unagundua Aziz Ki amekosa magoli ya wazi. Ukitaka kumlaumu Aziz Ki unakumbuka Maxi amepoteza nafasi ya wazi. Ukitaka kumsema Maxi unagundua Chama kapoteza goli la wazi. Ukitaka kuzungumzia mifumo unagundua hakuna umuhimu kwa sababu Yanga hawakuwa na ufanisi mbele ya goli. Israel leo Yanga walitakiwa kushinda goli 6. Leo Gamondi amefanya kila kitu kwa usahihi, ikiwemo game plan yake kuingia na back 3, ila wachezaji wake wamemwangusha sana. Hayo ni maneno ya Hans Raphael, mchambuzi kutokea Crown Media. Lakini pia mtangazaji wa Clouds FM naye pia ameweza kutoa maoni yake. Yeye ameandika, mimi bado naamini mechi za ugenini Afrika zina mambo mengi sana. Bado napongeza sana goli walilopata Yanga na ushindi waliopata ni kitu muhimu sana. Kama umewafuatilia Ethiopia walivyocheza leo ni kama national team yao inavyocheza, na tuliteseka nao hapo kwa Mkapa. Sio rahisi kucheza dhidi ya mpinzani ambaye anapoozesha mpira na kupi space. Huu sio wakati wa kutaka mpira mzuri kwenye hizi hatua za mtoano. Ni nyakati za kupata matokeo mazuri kwanza. Nadhani hiyo ndiyo kitu muhimu zaidi, lakini pia wananchi kukubali kuna gharama za kulipa kwa kumiliki wachezaji wengi wa timu za taifa. Ratiba zinabana sana, ndio maana Ulaya wachezaji washaanza kupiga makelele ya kutosha. Chama na Musonda wamecheza gemu mbili na Zambia, yani nyumbani na Ivory Coast. Piga hesabu ya safari. Mudathiri na Bakari Weka na Jobu wamecheza gemu mbili nyumbani na Ivory Coast. Aucho pia Diarra naye hujamtaja Dube na Abuya wakuu. Hizi ratiba sio nyepesi, wametrain siku moja kisha mechi. Mengine yote najua ni hasira za mikeka tu ambazo zinazungumzika. Wewe sio wa kwanza kuliwa na Yanga haikuomba uwabetie. Huyo ni Farihani kutoka Clouds. Yeye pia ameweza kutoa maoni yake kuhusu mechi ya Yanga dhidi ya CBE. Lakini pia mtangazaji wa Wasafi FM Ahmed Abdalla, yeye amesema kwamba ni kweli alipaswa kuondoka na mpira wake, ila vuta picha Prince Dube mwenye siku mbaya kazini anafanikiwa kuifungia Yanga bao muhimu la ugenini. Sio kwamba alipokuwa Azam FC alikuwa akosi nafasi za wazi, alikuwa anakosa, isipokuwa kule kwa matajiri wa Chamazi aliposhindwa kutumia nafasi ilikuwa freshi tu. Hizi kelele anazokutana nazo kwa sasa ndizo zitamfanya kuwa mfungaji bora zaidi na kupunguza makosa mbele ya lango, kwa sababu naamini Dube ndiye mshambuliaji katili zaidi kwa sasa ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Vijana wa CBE watachezea nyingi ndani ya Bongo. Huyo ni Ahmed Abdalla, mtangazaji wa Wasafi FM. Endelea kuwa karibu na Kasomo Plus kwa habari mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka. Na hili ndo chimbo lako namba moja la michezo, chimbo lako ambalo unapata habari exclusive kabisa za michezo. So endelea kwa karibu na sisi, usiondoke.